Nakumbuka wakati Rayvanny yupo Tip Top na mimi pale nilikuwa naishi maeneo hayo hayo ya Tip Top Connection pa. So before sijawa meneja wake, nakumbuka kwa kipindi Babu Tale ni meneja wa Diamond Platnumz. Babu Tale kuna baadhi ya vitu ikawa akiwa anafanya promotion za Diamond huwa naenda naye ananichukuaga, twende huku, twende huku, pita njia hii, tunapita njia hii, tunaenda huku, tunaenda huku. Ikatokea baada ya kuanzishwa Yamoto Band, basi ikawa nazunguka sana na Yamoto Band nikiwa na Mkubwa Fella. Naenda huku chaka tu chaka, chocho tu chocho, kila sehemu alipofika Yamoto Band mimi nimefika. Baada ya hapo, na kipindi hicho Ray naye yuko Yamoto Band, anaendaga Ray anafanyaga mazoezi Yamoto Band. Kwa hiyo huku na huku, baada ya hapo Rayvanny yeye akachukuliwa Wasafi, mimi bado nikabaki pale pale nikaa niko Tip Top. Kwa hiyo ilipotokea nafasi sasa kwamba Rayvanny anatafuta meneja, uongozi unatafuta meneja, ndio nikapigiwa simu. Kupigiwa simu na Rayvanny mwenyewe akanipigia simu, wewe unaitwa na Diamond. Nikafika mpaka Wasafi Sinza pale, kafanyiwa interview pale na bwana Diamond Platnumz, tukaongea maneno mawili matatu, tukakaa, tukaongea, tukaongea. Sasa basi kuanzia leo, kwa sababu ushafanya hizi kazi, ushazunguka na Yamoto Band, ushafanya vitu vingi sana vya kwangu ambavyo tayari alikuwa ukipita naye ukaenda huku na huku kuhusu mambo ya muziki, maana kwenye kama vitu vingi ushavijua, basi ni rahisi vitu vingine utaenda utajivijua juu kwa juu. Basi Mungu akajalia, ndio safari yetu ikaanzia hapo na Rayvanny.
Okay.
Okay.
So hiyo ndo ilikuwa safari ya Don Fumbwe na Rayvanny mpaka kuanza kufanya kazi kama mtu na meneja wake.
Yeah.
So katika kufanya kazi, Rayvanny ni mtu wa aina gani?
Mhm.
Katika kipindi chote ambacho umekuwa naye katika kufanya kazi, umemgundua Rayvanny ni mtu wa aina gani?
Rayvanny ni mtu mmoja poa sana, mcheshi, sio mtu ambaye anapenda sana ugomvi, ni mtu ambaye comedy, yani mtu ambaye anapenda kuchekesha chekesha, anapenda mkiwa mnakaa mmesafiri ni story, yani muda mwingi ni story story, hamna ugomvi, hamna nini. Mtu mmoja ambaye, yani mtu ambaye hapendi ugomvi, hapendi vitu vile, lakini japokuwa ukikosea anakuchana. Ni mtu ambaye kama kazi yake haijaenda poa, umezingua atakuchana, bwana meneja, kuna 1 2 3 4 5 sijapenda. Yani before labda hajafikisha swala halijafika kwenye timu, lakini anakuchana yeye mwenyewe kwanza, bwana kuna 1 2 3 4 5, meneja, hiki sijapenda, naomba twende hivi, tufanye hivi. Basi ndio tunafanya.
Na okay. Na katika kuzinguana sasa, nataka kujua ilishawahi kutokea mkazinguana ile kinoma noma kabisa kuhusiana na swala zima la kazi, ilikuwaje?
Ishe kutokea nakumbuka Nairobi. Sikumbuki ilikuwa ugomvi wetu umesababishwa nini, lakini tulizinguana kinoma noma, ikawa tuongei, yani kwamba ile buyu buyu ndani mpaka tunatoka zetu hotelini kwamba tuongei. Huku tunaenda camp kule ambapo huko studio wanafanyia mavipindi yao kule. Kwa hiyo hatuongei, tuko kwenye gari yani buyu buyu buyu, tumezinguana kuanzia hotelini. Sasa pale unajua mnaishi mnakuwa mko hoteli. Kwa hiyo asubuhi wanawafuateni, wanawapelekeni studio zao zilipo. Kwa studio ukifika kule watu wanarekodi, watu wanafanya vitu vingi. Kwa sasa tunatoka mpaka tunatoka hotelini tunazinguana, tuongei buyu buyu, yani kwa mbele kinoma noma. Lakini ikifikia kwenye kazi tunaongea masuala ya kazi kama kawaida. Tukitoka pale buyu, lakini kwenye masuala ya kazi, kazi zinafanyika kama kawaida. Uliendelea baada ya kufika kazini pale, wakati tunaongea kwenye masuala ya kazi pale, tulipofika pale studio za Coke Studio, huku tunaongea kwa tunaongea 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 kwa sababu tunafanya kazi pale, meneja anataka kitu hiki, anataka kifanyike hiki, anataka kifanyike hiki, anataka kifanyike hiki. Tukajikuta sasa kila mtu akasahau ugomvi, basi tukawa pamoja tena, mambo yakaendelea. Hata sikumbuki ugomvi ulisababishwa nini, lakini tulizinguana kinoma noma yani. Sina sitaki hata kukumbuka.
Okay. Na wanasema kwenye kazi bana, mkishakuwa mnafanya kazi, yani kuzinguana kupo, kugombana kupo kama kawaida. So umekuwa ukizunguka naye kwenye shows mbalimbali. Kuna tukio gani ambalo kama meneja unakumbuka mlishawahi kukutana nalo katika show na huwezi kuja kulisahau?
Tukio ambalo siwezi kulisahau ni tukio moja nakumbuka, tulikuwepo kwenye show Denmark, tulikuwa kwenye tour ya Ulaya. Sasa wakati tuko Denmark, promoter alilipa advance. Sasa kuna pesa atakiwa amalizie before msanii hajapanda kwenye show. Akaja hotelini, wakati analeta hela promoter, zile hela sio dola wala sio euro. Kwa hiyo wakati analeta ni hela ambazo mimi kama kihesabu naona hela hazifiki, hela ambazo tumalizie. Sasa wakati amechomezea, sasa tuna mwenyeji wetu ambao tuko naye pale, akamwambia bwana, naomba nihesabie hela inatimia kiasi fulani, kwa sababu nishaambiwa ikitimia kiasi hiki ndio inafika Dola 10,000. Maana ilibakia dola 10,000 nakumbuka. Ilibakia dola 10,000. Kwa hiyo wakati huo mwenzangu mwenyeji wetu anahesabu ikawa hela nayo anasema haijatimia. Mimi nikamwambia siwezi kufanya show, hela haijatimia. Yule mama akaanza kulia. Kalia sana pale. Nikamwambia wewe mama lia, lakini msanii kwenye show haendi. Kalia sana. Alivyolia, kumbe maskini wa Mungu zile zimetimia, hata yule mwenyeji wetu naye katuingiza choo. Kwa hiyo mwisho wa siku Ray akamwambiaje? Meneja, twende hata kama hazijatimia, twende. Twende tukafanya show, hamna shida. Kwa sababu watu washajaa huko mbele wanatusubiri sisi, twende tukafanya show. Basi kwa hiyo basi yeye akapitisha tukaenda tukafanya show. Kwa ile kitu tunarudi baadaye tena tunahesabu hela zimetimia. Kwa hiyo yule mwenyeji wetu ndo alitukosea sisi. Yeye atuambia hazijatimia, kumbe pesa zimetimia. Kilio kikaisha.
Okay. So tumekuwa tunaona mara nyingi wasanii kwenye hizi show, unajua tunakutana nao tu ile watu wana perform, wanamaliza then wanarudi, lakini kuna vitu ambavyo sometimes huwa wanakutana navyo like ambavyo viko behind, sisi tunakuwa hatuvijui. So ndo kama hivi ambavyo anatusimulia meneja aliyekuwa meneja wake na Rayvanny, anamzungumzia Don Fumbwe. Nataka kujua kwenye upande wa muda, kwenye upande wa time, unajua managers wengi sana huwaga wanalalamika, bwana msanii wangu bana haendi na muda kabisa, yani nikifika muda studio yani anakaa ni masaa 3 ndo anafika studio. Upande wa Rayvanny yuko vipi kwenye muda?
Upande wa muda inategemea, kuna muda tawai, kuna muda yani kama kawaida unajua wasanii mtu akujiandaa anavyojiandaa kwa ajili ya maandalizi. Kuna muda mtaenda sawa, kuna muda mwingine mpaka mnazinguana kinoma noma kwamba bwana tunachelewa, muda umeshaisha. Kwa kuna muda mwingine yani muda hauna muda maalum, kuna muda anazingua, kuna muda anakuwa iko sawa, iko sawia, kuna muda mwingine anazingua.
Na okay. Na Rayvanny akizinguliwa katika kazi yake, huwa reaction yake iko vipi? Reaction.
Reaction yake inakuwa ni mtata. Rayvanny akizinguliwa reaction yake inakuwa ni mtata sana. Yaani ni mtata kiasi kwamba unaweza kujua pale mpaka mnatoka pale mnapokuwa mnagombana, ni matusi, mnatukanana. Unasema huyu mtu siwezi kuongea naye tena, na hawezi kuongea na mimi tena. Lakini baadaye anakuwa kumbe sio vile tena. Na hasira zinapotulia anakuwa ni mtu mmoja poa, mambo yanaendelea. Lakini pale mnapozingua, kwenye kazi yake unapozingua, yaani unaweza ukahisi hamwezi kuongea tena.
Okay. So huyo ndo Rayvanny akizinguliwa, reaction yake ambavyo huwa inakuwa inapokuja kwenye swala zima la kazi yake.
Yeah.
Kitu gani huwa kinampa stress sana Rayvanny mpaka ikifika kwenye wakati wa kurekodi kama anakuwa haelewi hivi?
Hilo I don't know. Inawezekana labda mapenzi, lakini mimi siwezi kwenye hilo, sijawahi kukutana nalo hiyo upande wake.
Okay.
Ameamua kuwa honest jamani, Don Fumbwe wa watu.
Labda amesema labda mapenzi, ajue, unajua kuzama tena katika dimbwi.
Dimbwi labda. Eh. Yeah.
So leo I mean, tumeona kupitia page ya Instagram ya Rayvanny ameshare memories zake chini ya lebo yake ya WCB na amezungumza vitu vingi kuhusiana na hicho.
Yeah.
So kwako kama meneja, una memories zipi ambazo unazo katika kufanya kazi na Rayvanny kwa kipindi chote hichi ambacho mmekuwa naye?
Kumbukumbu ambayo ninayo na siwezi kusahau na nachekesha. Tulikuwa kwenye show moja hizi show za Ulaya. Tumeenda kwenye show, kufika kwenye show, unajua kwenye show watu sio wengi na Ulaya kama watu wanachelewa kuja. Basi wakati tunafanya show pale, watu sio wengi sana, watu walikuwa wachache kidogo. Watu tunafanya show, Ray ame perform nyimbo, sasa unajua anaimba nyimbo ya msanii akishakuwa kijiji sio kingi, kwa hiyo anakuwa vibe nalo. Kwa hiyo akajikuta anapiga verse chorus anakata, verse chorus anakata, verse chorus anakata. Ray akasema akabidi akamaliza show mapema. Kumaliza yule mama mwenye show akaja akaanza kulia, mimi sitaki, haiwezekani. Inabidi urudi tena jukwaani. Mama Kiswahili ni Mkongo. Promoter Mkongo. Mama alilia sana. Kila mama akibembeleza, tushamaliza muda. Ai bwana, mama alilalamika sana, alilia sana. Lakini mwisho wa siku mama alielewa. Basi mama alielewa, mwisho wa siku tena huwezi amini yule mama akatupa show nyingine tena Netherlands, mji unaitwa Rotterdam. Afu mji ulioenda nadhani mji uliopita ule hakufanya promotion vizuri. Lakini mji uliofuata promotion ilikuwa kubwa, basi tulikuta yani kijiji watu walikuwa ni wengi mno. Wengi mno. Mama basi mwisho wa siku mama alifurahi, alienjoy, akafanya show, akatuaga vizuri mpaka leo tunaongea naye vizuri tu, mama yuko poa.